Baraza la Mtihani la Taifa la NECTA limetangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2018, ambapo jumla ya wanafunzi 322,965 sawa na asilimia 78.38 ya watahiniwa 426,988 waliosajiliwa kufanya mtihani huo wamefaulu kutokana na matokeo yaliyotangazwa hii leo. Taarifa ya Daniel Mkate kutoka pale jijini Dodoma inasomwa na Maklina Sioverwa.
Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani NECTA Dr. Charles Msonde akitangaza matokeo hayo amesema ufaulu katika matokeo hayo umeongezeka kwa asilimia 1.29 ikilinganishwa na mwaka juzi, huku wasichana ikiwa ni 163,920 na wavulana ni 159,045.
Takwimu zinaonyesha kuwa ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliyopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa watahiniwa waliopata ufaulu mzuri kwa daraja la kwanza, la pili na la tatu ni 113,825 sawa na asilimia 31.76.
Dr. Msonde amesema shule iliyoongoza kitaifa ni sekondari ya Mtakatifu Francis wasichana jijini Mbeya, ikifuatiwa na Kemebos ya Kagera, huku ya tatu ni Marian wavulana ya Pwani, na mwanafunzi aliyeongoza kwa upande wa wavulana ni Hope Mwaibanje kutoka Ilboru Arusha, na wasichana ni Maria Manyama kutoka shule ya sekondari Mtakatifu Francis ya jijini Mbeya. Katika hatua nyingine, baraza hilo limefuta matokeo ya watahiniwa 57 wa sekondari ya Tumaini Lutheran Seminari ya Ifakara Morogoro na kuifungia kuwa kituo cha mtihani kutokana na kufanya udanganyifu na kuagiza hatua za kisheria na kinidhamu zichukuliwe.
Wale wote waliohusika walikamatwa na kamati wakati wakahojiwa na wakakiri kwamba walikuwa wakifanya hivyo tangu mitihani ilipoanza